Kwa ujumla TMA imeweza kupata maendeleo makubwa sana katika kipindi hichi cha miaka 60 ya mapinduzi. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunafanya utabiri wa hali ya hewa kwa kutumia mifumo ambayo ilikuwa ni ya kuchora tu zile data ambazo zilikuwa zinapatikana, lakini kwa sasa mifumo yetu imeimarika. Tuna vifaa vingi sana ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wametuwezesha kupata vifaa vya kutosha, ambapo kwa sasa tunaweza kufanya utabiri wetu ukiwa upo katika teknolojia ya hali ya juu, ambapo tunatumia vifaa vya rada pamoja na satellite, na kutokana na hilo imeweza kukuza kiwango cha usahihi wa utabiri wetu na kufikia hadi zaidi ya 80%. Kwa hiyo katika kipindi cha hivi sasa ni kwamba utabiri wetu wa hali ya hewa upo katika kiwango hicho. Lakini katika siku za hivi karibuni, kama ambavyo mnaendelea kuona kwamba tumekuwa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa ambayo yanaonekana. Kama tutakumbuka kwamba mwishoni mwa mwezi wa Agosti tulitoa utabiri wa hali ya hewa ambao ulionyesha kwamba tulitarajia uwepo wa mvua za El Nino katika kipindi cha mwezi Oktoba, Novemba pamoja na Disemba, na kweli utabiri wetu ulikuenda kwa usahihi takriban 100% kwamba maeneo mengi ya nchi yetu yalipata mvua na mengine hadi hivi sasa bado yanaendelea kupata mvua. Lakini hata hivyo, baada ya hapo mwishoni mwa Disemba tuliweza kupata joto kali, lakini vile vile kutokana na kwamba ile El Nino ilisababishwa na ongezeko la joto la bahari ambalo lipo katika eneo hili la magharibi mwa bahari ya Pacific ambalo ndio eneo ambalo sisi tulilo. Katika muda wa hivi sasa ni kwamba kumetokezea mkandamizo mdogo wa hali ya hewa ambao upo katika kisiwa cha Madagascar. Sasa hali hii inasababisha kwamba mawingu yanavutwa kutoka eneo la Kongo yanakuja katika eneo letu, na mara nyingi mawingu haya huwa yanaleta upepo mkali baadhi ya wakati, lakini vile vile huwa yanaambatana na mvua. Kama ambavyo mkiangalia kwamba mwanzoni mwa Januari katika siku hizi ambazo tunazo nchi yetu mara nyingi utakuta katika maeneo ya Zanzibar, lakini vile vile maeneo ya Dar es Salaam, hata maeneo ya kati Dodoma huko na kwingineko, unakuta kwamba muda mwingi tunakuwa na mawingu. Mawingu haya ndio hayo ambayo yanatokana na huu mkandamizo mdogo wa hewa ambao upo katika visiwa vya Madagascar. Kwa hiyo tupo hapa katika banda hili la Mamlaka ya Hali ya Hewa katika maonyesho haya ya Mapinduzi, tukiwa na dhamira ya kutangaza kazi ambazo tunazifanya Mamlaka ya Hali ya Hewa, lakini kwa vile kazi zetu zinamgusa kila mwananchi, ndio tunaomba kwamba kila mwananchi aweze kufika hapa, aweze kupata hizi taarifa za hali ya hewa, tukiwa na imani kwamba kutokana na mabadiliko haya ambayo yanatokezea mara kwa mara, kwa hiyo inawezekana kwamba utabiri ambao utaupata leo basi ni tofauti na ambao utakuwepo kesho. Kwa hiyo tunaendelea kuwasa wananchi kwamba waendelee kufuatilia taarifa zetu za utabiri wa hali ya hewa ambazo huwa tunazitoa kila siku. Vile vile waendelee kufuatilia na taarifa nyingine za utabiri ambazo huwa tunazitoa za tahadhari ya siku 5.